Haya, asante. Wakati wale waigizo wakiwa wanaendelea kuja, tunaomba studio mtupe promo kutoka studio kuhusiana na kipindi cha Sauti ya Tiba.
Habari Njema.
Sauti ya Tiba. Sauti ya Tiba ndo nini, Mama Teresia? Mbona mimi Sauti ya Tiba hamna kujua?
Sikiliza 87.5 utasikiliza yote naletwa pale.
Kumbe ilikuwa hapana kujua. Sasa ndo utajua, ataelekeza maelekezo mazuri ili nipate kujua. Mama Teresia, nikitizama hapa mbele watu imejaa sana. Nimekuja kupatia elimu ya Sauti ya Tiba. Hiyo elimu itakuwa ni mzuri kabisa. Unajua Mama Teresia, sisi Masai kule porini hakunaga cha tiba. Sisi tiba yetu tunakula miti shamba.
Yaani sasa ndio maana wote mnakwenda kwenye mocho. Wewe ukikula msisi bila kujua, wewe unaumwa TB kumbe unaumwa ukimwi. Hebu ona daktari. Sikiliza daktari kwa makini. Ujue ugonjwa ambulia unashindilia unaanika. Hivi baiskeli akipata pancha wewe unasiba sehemu ambayo haina pancha.
Wewe Mama Teresia kweli mshamba hii. Mimi toka mgongo nauma nakula ile majani ya mapera. Unaona hii? Hii sisi kule porini tunatumia kama kichwa nauma. Halafu kama tumbo inaharisha natumia majani ya ndulele.
Wewe itakuwa ni ile mabaki ya msomera. Wewe hujui kuwa kuna ile magonjwa mengine hujaona kwa daktari. Wewe unakulaje tu dawa? Unashindilia unakula. Wewe unashindilia wewe imekuwa ni tairi mo gari la kamila.
Wewe Mama Teresia kweli wewe hujui. Mwaka ile mwaka 22 ile babu yangu nimezaa mimi, hata ile baba yangu imezaliwa na mtoto yangu, ilikuwa natumia mitishamba. Na kula mitishamba, na chinja madume, na kula masupu na nyama na kula. Kama unakwenda hospitali, kama unaenda kwa dokta, na tandika ile sindano ya huku, inauma, inauma. Mimi napenda kwenda hospitali. Peleka balaa lako huko.
Oye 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 lalo alikuwa. Lalo utanga dobresa kukulwa gabiti. Utaeleweshaje sasa? Nakwambia nenda kaone daktari, sio nakula madawa ya kienyeji. Wewe kama naharisha, wewe utajuaje kama nauma imuone?
Sikiliza wewe Mama Teresia. Kule kwetu Masaini hauna hata choo. Kama nasikia tumbo naharisha nakimbia kwa kichakani naharisha. Naondoka hapo, kesho nikisikia tena nauma naenda sehemu nyingine naharisha. Hiyo ugonjwa yote yatapatikana wapi kwangu?
Tena napatikana sana. Wewe si unajua armo. Ikitoa kwenye ile taka mwili ikienda kwenye chakula kwenye nyumbani, yote zinashikwa na kupindupindu.
Ile nyuki inatengeneza asali na wakati asali ndio dawa.
Hata kama sio ile, sio nyuki, ile baarmo insi ile tunajuaga.
Ile inakuwa kwenye maziwa.
Hata kama mimi nakaa kwenye mama ishara kule, leo sasa nimekuja nimefuatana na Radio Habari Njema kuja kutoa somo kwa inye akina Masai ambaye kichwa ngumu, natumia miti ya porini bila kuona daktari.
Kweli. Sasa Mama Teresia, ina maana wewe ndio unashauri Masai kama anaumwa nisiende kununua dawa hospitalini na mimi kwenye duka la madawa niende nikapate ile vipimo kwa daktari?
Lazima ufuate vigezo na masharti. Nenda kaone daktari, sio unanunua maparacetamol sijui ufulaji, mwisho ume overdose, mwisho unaenda ahera madukani.
Kweli Mama Teresia, wazo lako ni nzuri sana. Kwa hiyo sasa ina maana kama nasikia kichwa nauma naenda kupata ushauri wa daktari, na kama tumbo nauma naenda kupata ushauri wa daktari. Je, kama na tumbo langu mguu nafanyaje?
Pia hiyo inatakiwa ukitwangalaa kwenye mguu unaenda kuangalia kama mfupa umevunjika au vipi,
Naenda kuangalia wa wapi?
na kwenda kwa daktari.
Daktari anajuaje kama mfupa umevunjika kwa ndani?
Iko vipimo kwenye hospitali, nenda fika hospitalini, sio nakaa porini.
Na siku moja alikuwa nasikiliza eti nasema kama anavunjika mguu naenda kwenye accelerator.
Sio x-ray, naitwa x-ray.
Inaitwa nini?
Anaitwa x-ray. Hata ukienda kwenye hospitali mingi siku hizi iko eti, hata hospitali ya Otriani, hata ile ya wilaya kule kwenye Changarawe si unajua. Ingine hata kule kwenye FM Karatu kwa Dr. Frenki. Oye.
Mama Teresia, siku moja nimeenda kule inaitwa hospitali ya wazungu kule Homo. Nikavalisha pale chini, akavalisha kitu fulani hapa mkononi. Nasema Ugali. Kweli hii dunia imeenda kidigi ugali?
Sio digi ugali, inaitwa digitali.
Aha, kumbe.
Hata mimi akule mama ishara na kushinda jamani. Huu wakati muhimu naye. Ose taelewa.
Mama Teresia, nashukuru kwa elimu yako mzuri.
Oi.
Sasa inabidi wananchi wote huku Oldeani, inabidi tupongeze redio Habari Njema. Leo imetufikia huku kuja kutupatia somo, na usiku ilikuwa mimi amelala, akatumia ile SMS. SMS ikatumia mimi, ikasema ikifika hapa ipatie watu ujumbe. SMS inasema hivi: sauti ya tiba. Sikiliza kipindi cha Sauti ya Tiba kinachorushwa na redio Habari Njema kila siku ya Ijumaa saa 11 jioni, na marudio ni siku ya Jumapili saa 3 kamili usiku. Ndani ya kipindi hiki utasikiliza taarifa sahihi kuhusu matibabu ya kitaalamu, ushauri, matumizi. Sauti hii ya tiba asili utaruhusiu wa chanjo cha mengineo mengi. Sauti ya Tiba, ukweli unaokoa maisha ya wanadamu yote.
Makofi na vigelegele kwa Masai.
Hata Masai imepata somo, imeelewa. Sasa sikuli tena mitishamba. Hata kama ile mama yeye imejaa mjamzito, anakimbiza hospitalini. Na siku hizi kama mama yeye amepata mjamzito na anaenda na bana yake hospitalini, kama bana akikataa piga faini 50,000 na serikali. Mmesikia Mama Samia amesema? Watu umesikia yote? Asanteni. Tunarudi tena baadaye.